Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Hebu mnisalimie hewani hivi, asanteni sana, na tafadhali mnaweza kuketi chini. Thank you very much. Kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutufikisha masaa haya ya mwisho wa mwaka wa 2022. Niwashukuru nyote mliofika hapa leo jioni hii. Niwashukuru Wakenya wote pale mahala popote walipo wanaotusikiza katika hali mbalimbali, na niseme ya kwamba tumefika hapa leo katika masaa haya tuweze kuvuka mwaka pamoja. Tunajikumbusha kwamba mwaka huu ulipoanza tulikuwa na changamoto nyingi. Mambo ya ugonjwa wa corona ilitupatia changamoto, ugonjwa ambao ulileta maafa na matatizo mengi, sio Kenya, sio bara letu, lakini dunia nzima. Tukawa pia na changamoto ya mambo ya drought, kukosekana kwa mvua ikaleta matatizo makubwa. Ukraine, Mungu ametunusuru na ametisha hapa. Mbali na zile changamoto zote, God, a people, as a nation, and I want to thank God for each and every Kenyan that today we are celebrating this evening. Kuwa na mtihani mkubwa wa uchaguzi katika taifa letu la Kenya. Na nasimama hapa mbele yenu kwa heshima kubwa kuwashukuru wa Kenya wale wote tulienda katika uchaguzi, tukachagua ma MCA, tukachagua wabunge, maseneta, governor, na mimi pia nikabahatika mkanichagua kama rais pamoja na deputy wangu. Nasimama hapa mbele yenu kusema asante sana. Asante sana kwa kutupa nafasi mimi na wenzangu tuliochaguliwa na wao katika nyadhifa mbalimbali, na kuwaahidi ya kwamba mimi kama rais nitaungana na viongozi wenzangu, ma MCA, wabunge, maseneta, magavana, ili tushughulike na mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. And I want to commit myself, as I did, that we are going to work together with all leaders elected at all levels so that we can focus on the development, the progress, and the prosperity of our nation together as leaders. Najua ya kwamba wachache wetu, mbali na kuwa na mirengo tofauti tofauti ya kisiasa ambayo ni kawaida ya demokrasia, wachache wetu walijaribu kutugawanya kwa mirengo ama kwa sehemu za ukabila. Mimi namshukuru Mungu ya kwamba wale waliojaribu kutugawanya kama vikundi ya kikabila hawakufaulu. Na nawashukuru Wakenya wote kwa sababu walikataa, walikemea, na sote pamoja tukashinda njama za ukabila katika taifa letu la Kenya. Na tukawa na uchaguzi ambao ulikuwa na mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza, tulikuwa na uchaguzi ambao ulizima mambo ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Na jambo la pili, tukawa na uchaguzi ambao ulikuwa ni historia kwamba tulikuwa na uchaguzi wa amani katika taifa letu la Kenya.
Na kwa msingi huo wa kuunganisha Wakenya na kuondoa ukabila katika siasa zetu, na katika msingi wa kuweka amani katika taifa letu la Kenya, mimi nataka niwaambie Wakenya, huo msingi, mimi na wenzangu hawa ambao wamechaguliwa pamoja na mimi katika sehemu mbalimbali, tutajenga juu ya hiyo msingi kuhakikisha ya kwamba sote tunaungana kama taifa. Na tayari nimewaambia wale wote wanaofanya kazi pamoja na mimi, kutoka assistant chief mpaka regional commissioner, viongozi ambao wako katika upande wa serikali, wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Wetu tujue ya kwamba hakuna wananchi wa upinzani na wa serikali. Wananchi wote ni wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya, wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Na nawaomba viongozi wote katika safari hiyo tujue ya kwamba sote tunawatumikia wananchi wa taifa letu la Kenya. Ile kazi tu imegawanywa ni kwamba kutakuwa na wale wanaendesha serikali na kutakuwa na wale wanasahihisha hiyo serikali, ili tuweze kuwa na uadilifu katika uongozi wa taifa letu la Kenya na tuweze kushughulikia mambo yanayofaa wananchi wote wa taifa letu la Kenya.